Harmonize na wasanii wake wa Konde Music Worldwide wameungana kwa pamoja kutengeneza wimbo ambao wameuita Asante Magufuli. Huu ni wimbo maalum kabisa wa maombolezo kufuatia msiba ambao umelikumba taifa la Tanzania kwa kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na wimbo huu tayari umeshatoka mpaka video. Walianza kwa kuweka audio na sasa hivi ameshaweka video, ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize. Na video mwanzoni kama umeitazama inavyoanza, wameweka ile clip ambapo Harmonize alikuwa akikabidhiwa kofia na Dr. John Pombe Magufuli. Kipindi kile ambapo unaelewa alikuwa anatoa kofia kwa wasanii tofauti tofauti. Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambao walibahatika kuvalishwa kofia na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye wimbo huu wa maombolezo wa Asante Magufuli, mwanzoni kabisa video inafunguka kwa kuonekana hiyo clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anavishwa kofia na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya hapo wanaonekana wakiwa studio wana record na nini, kwa maana ya kwamba wimbo mzima video yote imefanyika studio. Harmonize akiwa na record, Angela pia, Chidi, Kili, Ibra, na kifupi wimbo wote umemalizika hapo. Na video kama hujaitazama ipo katika mfumo wa black and white, ukielewa kwamba ni wimbo wa maombolezo, so hata namna ya video inabidi kidogo iendane na uhalisia ule wa majonzi. Sasa wameimba vitu vingi sana humu ndani ambavyo kiukweli nilikuwa napitia hata maoni ya watu wengi sana, wameweza kuguswa na baadhi ya vitu ambavyo kama sio vyote ambavyo vimeimbwa humu ndani na Harmonize. Kuna Ibra, Angela, Country Boy, Kili pamoja na Chidi. Na hii ni kwa mara ya kwanza wote wasanii wa Konde Music Worldwide wanakutana kwenye ngoma moja. Unafahamu Chidi na Kili walikuwa hawajawahi kusikika hapo mwanzo chini ya Konde Music Worldwide. Sasa kwenye ngoma hii anaanza Harmonize kwenye verse ya kwanza ambapo anasema, natamani nilie, nilie, ila machozi hayawezi kuisha. Kulia na kushoto bado nahisi kama ndoto. Ninatamani nikwambie, nikwambie, ila Mungu mwendo ameukatisha. Ametuachia changamoto. Taifa lina changamoto. Ninachoweza kusema asante John Pombe, rais wa wanyonge. Asante Dr. John Pombe Magufuli. Nasema asante kwa yote mazuri. Anakuja Ibra ambapo yeye anaanza kwa kusema, na hii ni chorus by the way, anasema kwamba Watanzania wote tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi. Wote Watanzania na kwa pamoja tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi. Angela anakuja kuingia kwenye verse ya pili ambapo anasema, moyo umejawa na simanzi, mbingu limebaki wazi, umetutoka mchapakazi. Mbingu limebaki wazi, umetutoka mchapakazi. Country Boy anakuja kuingia kwenye verse ya tatu ambapo anasema we feel so lonely, kwa maana kwamba tunajihisi wapweke. Anairudia mara mbili hii, baba you gone, baba umeondoka, umetuacha na upweke, umetuacha na upweke. Baba you gone, baba umeondoka. Wewe ni my favorite, my superhero, my superman, akimaanisha kwamba wewe ni kipenzi changu, shujaa wangu na mwanaume jasiri. Wewe ni zaidi ya kiongozi bora. I don't know if we can. Sijui kama tutaweza. I don't know baba. I don't know. Kwa maana kwamba sijui baba, sijui kama tutaweza. Na Chidi anakuja kuingia kwenye verse inayofuata ambapo anasema, Magufuli ulikuwa shujaa, umetuachia jeraha. Ona wanyonge, sitakuona tena, ulale pema, umetuachia kilio, kilio, kilio. Kili anakuja kumaliza kwa kusema kwamba ulisimama kidete kupigania kila lisilo jema juu ya nchi yetu. Leo haupo tena na sisi. Nyerere na Mkapa wakupokee na mlale mahala pema, hampo tena nasi. Hii ni ngoma ambayo sasa hivi imepata views nyingi sana. Ndani ya lisali moja ilikuwa tayari imeshafikisha watu 40,000 ambao wameitazama kupitia mtandao wa YouTube, na mpaka sasa ninavyozungumza ina masaa machache tu ikiwa na namba kubwa sana ya views. Reaction pia kwenye sehemu ya comments imekuwa ni kubwa sana kiukweli, ukizingatia haya ambayo yanatokea huku mtandaoni. Watu wengi wanaendelea kuomboleza msiba huu mkubwa na mzito kabisa ambao umelikumba taifa la Tanzania. Mpaka sasa tumepata ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni ya kwake Rayvanny ambayo ameita Kifo, na ngoma hii ya pili ni ngoma ya kwao Konde Music Worldwide, Harmonize akiwa na Angela, Chidi, Ibra, Country Boy, Kili, kwa pamoja wameungana na kutengeneza ngoma ambayo inaitwa Asante Magufuli.
Watu wengine tofauti tofauti wamekuwa wakijaribu kushare hisia zao kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwa kiasi gani kwamba taifa linapita katika kipindi hiki cha mpito ambapo tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa analipigania kwa kiasi kikubwa taifa letu la Tanzania, na hakuna jambo linaloweza kutosha kuelezea machungu ambayo Watanzania wanayo kufuatia msiba huu mzito. Kiukweli utakuwa umeona baadhi ya videos ambazo pia tumezungumza na watu huko mtaani. Angalia reaction ya watu, angalia the way ambavyo wanalia, tazama the way ambavyo wanaongea kwa uchungu mzito baada tu ya Magufuli kufariki dunia. Kwa hiyo kiukweli ni wakati ambao Watanzania wanahuzunika sana kwa kumpoteza kiongozi ambaye alikuwa analiongoza taifa hili kwa ushupavu na umahiri mkubwa sana. Tuseme tu Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Na tutaendelea kusogezea matukio yote ambayo yanaendelea kufuatia msiba huu mzito ambao umeweza kusimamisha kila kitu hapa Tanzania, na macho na masikio na fikra zetu zote zipo kwa Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki.
Aliwainua wanyonge, aliwapa nafasi wanyonge, nao walijiona wapo katika taifa ambalo wana thamani kubwa kuliko walivyofikiria. Leo kutoka hapa mpaka kufika Mwanza, Mwanza kwenda Iringa, Iringa unaweza kwenda mpaka Tabora, Tabora kwenda Dodoma ni lami. Tumeona madaraja ambayo yamejengwa nje ya nchi yamejengwa Tanzania. Tumeona viwanda vilivyokuwa vimekufa vimefufuliwa Tanzania. Tumeona utalii ukipaa siku hadi siku. Lakini vile vile kikubwa zaidi, tumeona mashule yakijengwa na elimu ya mtoto ikiwa inapanda na elimu bure ikiwa na thamani kubwa. Huyo ndio John Pombe Magufuli. Lakini kikubwa zaidi tumeona afya ya mama na mtoto, na wazee ambao walikuwa wanadai malipo yao walikuwa wanalipwa. Lakini vile vile Magufuli alitembea kijiji na kijiji kuhakikisha kwamba matatizo anayatatua hapo hapo. Hakusita kumtumbua mtu kwa sababu alikuwa atekelezi kile alichomtuma. Magufuli ametuachia pengo kubwa, pengo ambalo ataandikwa katika kalamu ya dhahabu, vizazi na vizazi vyetu vitamkumbuka John Pombe Magufuli. Tunaweza tukasema mengi tukakufuru, lakini nataka kusema tu neno moja: mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ameitendea haki Tanzania. Tanzania mpya imeonekana, mabarabara ukizunguka, usafi wa jiji na majiji mengine. Na bahati nzuri juzi tu ameweza kufanya mambo makubwa ambayo hatuweza kutarajia. Kwaheri Magufuli, kwaheri John, kwaheri Pombe. Poleni wa Tanzania wote, ndugu jamaa na marafiki. Lakini upande wangu mimi kama Steve, upande wa sanaa, hususan sanaa ya Bongo Movie, nataka kusema kwamba tumeondokewa na pengo kubwa, kwa sababu ndo tulianza kuletewa irani mpya ya industry yetu ambayo ingetusimamisha na kuwa na sisi watu katika watu, kwa sababu tungetumia kipaji chetu kufika mbele.